Karibisha kwenye kipindi hiki cha Kinagaubaga ambacho kimepata nafasi ya kufika katika kijiji cha Chiponda Rondo, wilaya ya Lindi, mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, na kuzungumza na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alihamia katika chama cha ACT Wazalendo na kugombea nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama hicho, lakini hivi karibuni amerejeshwa katika chama cha CCM na kukabidhiwa kadi ya chama hicho. Nimefika katika eneo hili na kuzungumza naye mengi. Kufahamu hayo yote, ungana nami kwenye kipindi hiki. Jina langu ni Salma Mkalibala. Karibu sana Mheshimiwa Membe katika kipindi cha Kinagaubaga.
Asante sana na karibu Rondo. Hapa ndipo nilipozaliwa na hapa ndipo nitakapomimina sera na kujibu maswali ambayo mtaniuliza.
Na moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu, Bwana Membe, na kikubwa kwanza tungependa kufahamu, leo hii umerejeshewa kadi yako ya uwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kadi hii ni mpya au ile ile ya zamani?
Sasa bahati nzuri, miezi michache iliyopita kuna mabadiliko. CCM inatoa kadi mpya kama umetoa. Kwa mfano hii niliyopewa hii sasa inakwenda digital na napata electronic. So unapewa kadi mpya sasa hivi CCM inatoa kadi mpya. Kwa hiyo hii ni kadi mpya, lakini kwa maana ya mabadiliko yaliyofanyika miezi miwili iliyopita, ambayo watu wote waliokuwa na zile kadi za zamani sasa zimepelekwa digital na wamepewa kadi mpya.
Utaratibu ulikuwaje hadi unafikia hatua ya kurejeshwa katika chama? Uliomba radhi ama nini kilifanyika?
Kama ingekuwa ni swala la kuomba radhi tu, ningeomba radhi. Mimi huomba radhi kila wiki, huomba radhi kila mwezi, huomba radhi kila mwaka. Kwangu mimi neno radhi mdomoni kwangu labda nimeshalitamka na kulitoa zaidi ya milioni 1. Mimi nimeandika barua kwenye CCM baada ya kushauriwa, kama mlisikia, baada ya kushauriwa nirudi, na huku watu wote wakiamini sikufanya kosa, na mimi mwenyewe nikiamini sikufanya kosa, na kwamba process ya kunifukuza ilikosewa, kwamba nilifukuzwa na chombo kisichostahili kunifukuza. Kwa hiyo niliandika barua kwenye chama changu nikiomba chama kireview, yani kiangalie upya na kiseme kama nilifanya makosa niombe radhi, kama sikufanya makosa nirejeshewe chama changu, amini kadi yangu.
Kwa maana hiyo nataka kuambia umma kwamba haukuwa tayari kurejea CCM, isipokuwa msukumo wa watu na ushauri ndio ulikurejesha.
No, nilipoitwa kwenye halmashauri kuu ya taifa na kamati kuu, nilitoa pande mbili za sarafu. Moja, nilishauriwa, lakini pili ni dhamira yangu.
Watanzania na watu wengine wote watapata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki cha Kinagaubaga wajue kwamba Membe amerudi CCM kwa sababu zipi.
Kitu kilichomrejesha Membe CCM ni mambo matatu tu. Moja, awamu ya sita inafuata misingi ya good governance. Number 2, awamu ya sita imeondoa dosari nyingi sana za awamu iliyonifukuza mimi. Tatu, washauri ambao ni viongozi wakubwa wa CCM, ambao ni viongozi wa dini, ambao ni viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali na wanachama wenyewe, pressure iliyosema Membe rudi, yale mambo ulisingiziwa, yale mambo hayakuwa ya kweli, rudi nyumbani.
Kama Rais Magufuli angekuwa hai, ungerejea CCM?
Kwanza niliapa kwamba nisingerudi na nisingerudi, kwa sababu misingi ambayo ninaiamini, nimesoma sana, nimefanya kazi katika serikali yangu.
Kwa nini?
Ukiniletea uongozi ambao hauheshimu misingi ya demokrasia, misingi ambayo haiheshimu utawala wa sheria, hunioni. Misingi ambayo haiheshimu haki za binadamu, Membe hunkuti. Misingi ambayo haiheshimu utu, Membe humwoni. Misingi ambayo inadhalilisha viongozi, Membe humwoni. Nisingerudi na nisingerudi.
Utakubali iwapo watu watasema uamuzi huu wa kurejea CCM leo hii utatoa taswira mbaya ya kuonekana kama wewe ni mwanasiasa ambaye anapenda maslahi binafsi kwa manufaa yako?
Inawezekana akosei, kwa sababu maslahi yangu yote ya kisiasa katika maisha yangu nimeyapata ndani ya CCM.
Hata baada ya uamuzi wa kwenda ACT na leo narejea CCM, unataka bado Watanzania waamini kwamba wewe ni mwanasiasa madhubuti?
Umadhubuti wa mwanasiasa wala hautegemei kwenda na kurudi, wala hautegemei kutoka point A na kwenda point B. Umadhubuti wa mwanasiasa ni principled.
Kama unaamini kwenye principles na huyumbi bila kujali ni chama gani, wewe ni mwanasiasa madhubuti. Sina hakika Watanzania watanijaji vipi baada ya kifo, lakini mwanasiasa madhubuti lazima apimwe kwa msimamo yake isiyotetereka.
CCM ni chama ambacho wewe mwaka 2020 wakati unafungua kampeni pale Lindi ulikipinga ulipokuwa unagombea urais kupitia ACT Wazalendo. Uliwaambia Watanzania wasikichague, ikiwemo wasiwachague wanasiasa wa CCM, ikiwemo rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa mgombea mwenza. Leo hii unakuja unasema kwamba mambo ni mazuri katika chama. Unataka kusema nini katika hili?
Unajua, Watanzania watajiuliza swali la pili kabla sija kujibu. Nchi hii ina mikoa 26. Nchi hii ina mikoa 26. Kampeni za mwaka 20 mimi sikwenda mkoa wowote.
Lindi ndio ulifungua kampeni? Mkoa wa Lindi.
Sijamaliza. Mimi sikufanya kampeni mwaka 2020. Wengine wakasema sikuwa na hela. Wengine wakasema nimetumwa. Wengine wakasema nimefilisika. Wengine wakasema nilikuwa na strategy. Lakini the fact of the matter ni kwamba unapokuwa kwenye chama na ukasema waichague ACT, ndio siasa. Ningekuwa mpinzani, yani ningekuwa mgombea wa ajabu sana, nasema mimi ni mgombea wa ACT, mchague CCM. Ingawa nilikuwa najikwaa kwa kutamka neno CCM CCM mara nyingi nyingi.
Mwanzo ulisema mambo yamebadilika ndani ya CCM. Kipi kimebadilika ndani ya CCM?
Secretariat imebadilika na nyingine inaendelea kubadilika. Alafu sasa hivi tuna rais mwanamke lakini point hapa ni kwamba governance, yani sasa kuna indications za good governance. Utu umerudi, heshima imerudi, uhuru wetu umerudi, haki za binadamu zimerudi. Yani kuna a million issues zilizotokea baada ya mabadiliko na hasa kuja kwa awamu ya sita. Ama kweli Mwenyezi Mungu anatupenda.
Una mpango wa kurejea kwenye siasa za majukwaa, hata kuwania ubunge au urais kama ndoto zako ulizokuwa nazo hapo mwanzo?
Ndoto gani?
Ya kuwa rais
Rais wa wapi?
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lini?
Hata ndani ya chama ulishawahi kugombea.
Sasa kama nilicheza miaka 10 iliyopita, ina maana kwamba basi mimi ni mchezaji tu? Hapana, narudia, Rais Samia Suluhu Hassan mpaka sasa hivi anafanya kazi nzuri. Kama kuna watu wanachuki dhidi yake, labda ni masuala ambayo mimi siyajui. Rais Samia Suluhu anafanya kazi nzuri, na ndio maana sio kwa kujipendekeza, nimemwambia mama, mama, twende wote mwaka 2025, twende na mimi nikakusaidie ili ututawale vizuri, kwa sababu wewe kwa kweli sio tu ni mwanadiplomasia, lakini unafanya kazi ambayo mimi nimesoma the roles na functions za marais wengine barani Afrika.
Aya, lakini unaamini Watanzania watakuwa tayari kukusikiliza na kuamini hata baada ya yaliyotokea miaka kadhaa iliyopita?
Wallahi sisikilizi, isipokuwa Rondo watanisikiliza.
Na umesema unataka kumsaidia Rais Samia, na wewe hujui kama utasikilizwa, haujui kama hautasikilizwa.
Wallahi sisikilizi, isipokuwa Rondo watanisikiliza. Nina uhakika kwamba hapa nyumbani kwangu watanisikiliza. Hilo peke yake ni faraja kwa mama
Je, ni kweli mfumo wa ulaji umerejea katika serikali ya sasa? Maana kumekuwa na maneno hayo kwa Watanzania mitandaoni, mitaani. Hili unataka kusemaje?
kwamba mimi ni mlaji au vipi?
Mfumo.
Hakuna chama kitakatifu. Kama tatizo ni ulaji, hizo zisiwe sababu za kukufanya wewe Membe ukae nje ya chama. Ingia mle ndani na ukashiriki katika kurekebisha hayo mambo.
Shukran sana Mheshimiwa Membe kwa muda wako.
Nashukuru.
Hadi kufikia hapo, msikilizaji, ndo tunafika tamati ya kipindi hiki.